Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona varangati bado la Aunty Ezekiel pamoja na Shamsa Ford bado linazidi kuwa zito, kwa sababu naona sasa hivi bwana mpenzi mpya wa Aunty Ezekiel ambaye ni Kusa naye ameamua kuingilia kati kuhusiana na huu mgogoro ambao jana bwana ulionekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Kabisa.
By the way, kwa wale ambao walikuwa wafahamu ni kwamba Aunty Ezekiel yeye aliweza kuposti wimbo wa mpenzi wake ambaye ni Kusa kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika pale maneno sijui walimwengu hawataki kujua, lakini watakwambia tu. Wanasema kwamba walimwengu hawataki kujua, watakwambia tu. Alafu Shamsa Ford akaja akaweka komenti yake kwa kusema kwamba shoga yangu umeniangusha sana ise, nilijua una akili kumbe maandazi tu. Hivi huyu ndo baba watoto wako? Sasa yule sponsor itakuwaje? Usininunie. Lakini ni ujumbe ambao Shamsa Ford aliweza kuandika. Aunty Ezekiel akaja akajibu kwamba mpuzi wewe, siwezi bishana na mwehu, achana na maisha yangu. Unaona kwamba huyu Shamsa Ford ni mpuzi.
Puzi.
So Aunty Ezekiel anamwambia kwamba acha kufuatilia maisha yangu.
Okay.
Unaona? So leo bwana Kusa ameweza naye kuingilia kati kuhusiana na hili penzi, lakini kabla ya hapo kwanza Aunty Ezekiel aliweza kuposti picha moja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba dunia hii, alafu akaweka vimoji fulani kama vya kukodoa sana, akasema dunia hii jamani, yani dunia hii jamani, watu wanaingilia mapenzi ya watu kweli.
Ni hatari sana ya watu kweli.
Wema Sepetu hapa naona akaja akasema kwamba dunia imefanyaje tena? Dunia imefanyaje tena? Naona hapa wakaja wakamwambia kwamba ina mambo tena ya ajabu sana. Kuliweza kwamba madam, ndoto yangu one day ni kuone my only superstar in Tanzania. Unaga baya kipenzi cha watu. Lakini mwenzio jana katukanwa kwamba ana mimba ya sponsor. Naona wanamtaarifu Wema Sepetu.
Yeah. Kwa maana yake alikuwa ajui maana amesema dunia hii, Wema akasema imefanyaje?
Umeona? Alafu akatulia. Imefanyaje? Waje wakaja kumwambia mwenzako bwana, jana kaumbuliwa ana mimba ya watu watatu sasa.
Kwamba ana mimba ya watu wawili. Na Moze.
Ana mimba ya sponsor, Moze na Kusa.
Watagawana mtoto. Mwingine atachukua kichwa, mwingine miguu, nini?
Mwingine tumbo.
Atakuwa anamiliki kila mtu anachokiona kizuri kwa yule mtoto.
Elizabeth Michael au Lulu akaja akamwambia kwamba sijaadiwa kwenye grupu bado, nadhani tukutane mlangoni. Aunty Ezekiel akaja akamwambia kwamba bouncer mabubu, muharibifu, tafadhali. Kuna sasa kwamba wewe za tu mami, achana na wanga hao. Unaona kwamba wewe za tu mami, achana na wanga hao. Na huyu hapa akaja akajibiwa na huyu hapa anaitwa Reni, anasema bro, asante sana kwa kumwambia azina yake uzeeni. Ni watoto wake watakaompa furaha wakati huo mambo yote yamepita. Kuna mwingine anasema kwamba vipi sponsor, hajambo au utakomaa na mimba ya Yobo?
Hatari sana.
Unaona watu wanavyogusia.
Kwa maana yake ni Yobo, Kusa na huyo jamaa huyo sponsor.
Anasema kwamba vipi sponsor, hajambo au utakomaa na mimba ya Ayobo. Kuna sasa kwamba mama Kijacho asiyemjua muhusika, alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka.
Jokes nyingi sana.
Kuna mwingine anasema kwamba dunia hii ina mambo kweli kweli, kwa sababu umebeba mtoto asiye na baba.
Baba wa baba wengi.
Baba wengi.
Wa baba wajulikani ni nani, ni Moze Yobo, ni Kusa, ni nani?
Mwingine anasema kwamba kweli na mambo kweli kweli.
Hawajui.
Kuna anasema kwamba kazuri ila walimwengu ndo kiboko. Kuna mwingine anasema kwamba duniani bwana tunapita tu. Kuna anasema kwamba kuzeeka kisasa tembelea peji yetu. Eti kuzeeka kisasa tembelea peji yetu. So ukiachana na hivyo ni kwamba Kusa bwana na yeye baada ya kuona kwamba varangati limekuwa ni kubwa, basi akaja akaposti wimbo wake kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba acha kutafuta kiki kwenye mapenzi ya watu. Mwenyewe tu unaweza ukasema hapo hivi, unaweza ukajaji na ukagundua kwamba Kusa alikuwa anamlenga nani.
Alikuwa anamlenga nani?
Anasema kwamba acha kutafuta kiki kwenye mapenzi.
Kwenye mapenzi ya watu. Kwa maana yake huyu aliyeingilia kwenye penzi lao ambaye ni Shamsa asitafute kiki, asitafute. Unajua hata jana baada ya pale aliweza kupigiwa simu, akafanywa interview na akaongea vile vile, yani kwamba simuogopi mtu anazaa.
Akasema mimi simuogopi, mimi namwambia ukweli.
Yaani mtu kule ndo katoka kwanza kwa mwezi Yobo, si mwezi mmoja, anafika tena kubeba mimba sehemu nyingine, alafu akiangalia age yake na yule kijana anataka kuzaa naye ni tofauti kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa namfahamu alikuwa na sponsor huyo ambaye alikuwa anamwezesha hapa mjini. Sasa yani maana yake tena bado anaendelea kukazia. Umeona? Sasa haamini, ndio maana hata Ezekiel anasema dunia hii Haamini kama kweli Shamsa angeweza kufanya hivyo, huenda ndio maana anasema dunia hii acha.
Unajua wote wale ni waigizaji. Alafu anakuja kuona mwenzake bwana anamkatili, anamfanyia mambo ya hovyo.
Huenda wanamwambia alafu kwenye comments baadaye hata angekuja hata akamfuata DM au akampigia simu, wewe shoga yangu vipi tena unaona mimba ya Kusa, vitu kama vile.
Kweli. Kweli.
Lakini ndio hivyo, wameshaanikwa hadharani, Watanzania washajua, wana mitandao katika mji mkuu wa Instagram watu wameshayapata.
Kweli. Sasa baada ya huyu Kusa kuandika kwamba acha kufuatilia, acha kutafuta kiki kwenye mapenzi ya watu, naona comment za watu ni nyingi sana. Huyu mwingine anasema kwamba Shamsa, umesikia, acha kutafuta kiki kwenye mapenzi ya Kusa na Aunty Ezekiel. Unaweza kwamba usitufokee sasa wewe jamaa. Unaweza kwamba sasa umezingua wewe au kuna mwingine anasema kwamba ujumbe wa Shamsa huu. Kuna mwingine kwamba usitufokee. Kuna mwingine kwamba shemeji kachamba sasa, bubu kaongea. Kuna mwingine kwamba kwa kweli. Kuna mwingine kwamba unafoka sana shemeji. Kuna mwingine akasema kwamba Shamsa umesikia au sauti bado ni kidogo tuongeze.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba awote. Kuna mwingine anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema Kusa kama Kusa, tunakukubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba Shamsa iko hii, Kusa msamehe dadangu. Anasema kwamba Shamsa iko hii au ana maana gani? Hii ni iko au lako hili?
Lako hili.
Anasema kwamba Shamsa lako hili. Kusa msamehe dada yangu. Unaona?
Yeah.
So kwa namna moja au nyingine inavyoonekana ni kwamba mwanaume bwana, unapoona mpenzi wako anaingia katika utata lazima ndio uingilie kati.
Yeah, lakini sio mara chache sana, ni wanaume wachache ambao wanaamua kuyavaa yale anaotokana mke wake au anaye akalivalia akaanza kuliongelea. Ni wachache sana, unajua ni huwa ni wachache sana, lakini Kusa mbona da yamemfika hapa, kwa sababu naye kama vile kaambiwa umezaa unazaje na Kusa si ni vitu kama vile, bado tena kafanya interview na ikaenda kukazia. Kwa jamaa atakuwa kaumia kwa namna moja, akajisikia vibaya, akasema acha kutafuta kiki kupitia mapenzi ya watu. Kwa awaache, yani asiendelee kuwaongelea. Ni kama ni mtu kabisa ambaye ni mstaarabu inabidi akaushe.
Lakini Kusa nasikia anachapa mkono, atamchapa mkono.
Anajua mangumi eh?
Alikuwa anampiga Ruby.
Alikuwa anampiga Ruby. Ruby mpaka akaandika makala moja ndefu sana.
Ndefu sana.
Yaani aliandika, alijipinda karibia kama masaa matatu.
Akasema nimepigwa mno.
Nimepigwa zaidi. Lakini Ruby hakulumiwa sana kama Shilole.
Sherehe alikuwa ni moto.
Shilole unajua yeye alipost na madamu nini, yani akaonyesha kwamba amepigwa, lakini unajua kama mtu ameamua kukuanika hadharani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba atakusitiri kwenye kumbe zile video kwani za zamani bana.
Kweli. Kuna mwingine anasema kwamba Kusa kama Kusa, kwani Kusa mtoto wako anaitwaga nani vile? Kuna anasema kwamba yani wewe ulipendezaga sana na Ruby. Lakini kwa sasa uliye naye huyo hata mwendani kabisa. Manake Kusa alipendezana sana na Ruby.
Alipendeza na hivi alipata mtoto na Ruby eh? Wana mtoto? Da, see.
Naona kuna sasa kwamba nimesoma hiyo. Kuna sasa kwamba ujumbe kwa Shamsa huu. Kuna sasa kwamba nakukubali sana kaka. Kila mtu ashinde mechi zake. Kuna sasa kwamba kwa hiyo kwamba kawimbo konke aka. Kuna sasa kwamba achana naye labda anakutaka mtoto mweupe. Kwamba okay, anasema kwamba achana naye labda anakutaka mtoto mweupe. Uende umeenda hewani kama vipi, mlale bwana, alizike na jiuso lake pana kama ubao wa matangazo.
Kwa manake kwamba anaonekana Shamsa anakataa kashikaji.
Anakataka kashikaje shikaji keupe nini kama ende hewani.
Okay.
So masters unajua na mimi napenda wanaume warefu.
Ameenda hewani nini? Alafu kanapiga mkono. Napenda mrefu, ni six pack.
We mrefu?
Mi wakati mimi wanatokea.
Yaani hao huyo mwanamke anayesema anapenda
Wanakuta ni kafupi. Alafu anasema mimi nataka mwanaume mrefu ambaye ana six pack au
Sasa kama unataka wanaume warefu wewe mfupi nani anakutaka?
ana 10 pack. Unataka utampata mwenye 10 pack.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.